Ni vyakula vipi ambavyo vinaniweka katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari? Daktari alikuwa ametueleza juu juu, nataka kwa sasa utufafanulie kwa kina.
Okay, naam. Asanti sana mtazamaji wetu. Vyakula ambavyo vinatuweka katika ile hatari ya kuweza kushikwa na ugonjwa wa kisukari ni zile vyakula ambavyo tukila zinasiagwa kwa urahisi, ambayo tunasema kwa Kiingereza ni highly refined food. Hiyo chakula ambayo tukila inasiagwa kwa urahisi, utapata hiyo chakula iko na mafuta kwa wingi mwanzo, iko na fiber ama zile maganda ambazo hizo maganda ndizo zinazuia hii chakula isiagwe kwa urahisi. Kwa hivyo tukila chakula ambayo iko highly refined ndio inasiagwa kwa urahisi, na ikisiagwa kwa urahisi inaweka burden sasa kwa ile kongosho, kwa ile tulisema daktari aliguzia pia akasema wakati ule tunakula chakula mwili unatoa signal, kongosho inatolewa signal yake ili iweze kutoa nini? Iweze kutoa hiyo insulin so that inafungua hizo cells, yeah? So tukila chakula ambacho hakina fiber kwa wingi tunajiweka katika ile hatari. Nikiweza kutaja vyakula, siku hizi tuko na vyakula ambavyo unapata ni za fast foods, yeah? Hizo fast foods, chakula huwa tunasema si baya, lakini ni vile itakuwa imetayarishwa. Kwa mfano nitachukua chakula kama viazi, yeah, potatoes ambazo zile tunasema ndizo zinatengeneza the french fries ama chips, eh. Chips si baya, huenda ni viazi tu, lakini ile hali ambayo imetumika kuitengeneza inaongezewa mafuta kwa wingi, inaifanya ikuwe ni chakula ambayo itatuletea shida ama inatuweka katika ile hatari ya kuweza kupatwa na ugonjwa wa kisukari. Vile vile hivyo vyakula ambavyo viko na mafuta sana kwa wingi pia, ama the deep fried foods pia hizo ziko na hatari yake. Pia tunaposema kuhusu vyakula, tukila chakula ambacho tunakula chakula lakini hatuweki boga katika vyakula vyetu. Hapa niko na ile tunasema ni plate model. Hii plate model tukiangalia tunaona nusu ya sahani yako inastahili ikuwe ni boga, na hii boga ndio inatupatia hiyo fiber ambayo itawezesha chakula kisiagwe, kichukue muda mrefu kabla hakijasiagwa. Tukiweka nusu ya sahani yetu tunaweka inakuwa ni boga, tunaachwa na ile half ingine ama nusu nyingine ambayo tunaweka chakula cha aina ya starch ama carbohydrate, eh? Ndio tulisema inapatia mwili nguvu. Nikiweza kutaja baadhi ya hizo vyakula ni kama vile wali, ni kama vile chapati, chakula kama vile nduma, ngwashe, hizo zote ama ndizi, hizo viazi vitamu pia, ndizi matoke pia, yeah.
Ndizi matoke. No.
Ndizi matoke pia iko katika hicho kikundi cha starch, yeah. Na katika kikundi cha starch ama hii carbohydrate inastahili mtu ale kwa kiwango. Tumesema kuota ya sahani yako, kuota ya sahani yako ikuwe ni hiyo starch, yeah. Tulisema nusu ile rule ambayo mtu anastahili azingatie haswa ni kuweza kujua nikienda kupakua chakula changu, ile kisahani ambacho natumia, nusu ya hiyo sahani nianzie na nini? Na boga, nusu yake.
Sasa hapa tukizungumza kuhusu mboga, mboga ziko aina nyingi.
Yes. Naam.
Nataka utufafanulie, maanake kuna wakati mwingine mboga za aina fulani zinakuwa hazipatikani. Kuna wakati mwingine unafika mahali ukiitisha greens unaletewa pengine ni, ama ukisema nataka mboga, hawana mboga za majani, lakini wana kama karoti, wana peas, wana mabiringanya. Nadhani maanake tukisema mboga mboga, kuna wengine kula mboga kwao ni matatizo.
Yeah.
Ni vipi ambavyo tunaweza kufanya kile chakula kikawa ni cha kuvutia, mtu akawa anafurahia mlo wake, sio saa yote greens?
Ni ukweli. Okay. Haya, mboga vile umesema, tuko na aina nyingi ya boga. Boga tuko na zile tunasema ni za kijani, the dark green vegetables, eh? Hapo ndio tunaweka spinachi, tunaweka sukuma wiki, tunaweka kunde pia, tunaweka managu, hizo zote za green, yeah? Na kuna pia kabeji pia. Haya, tukisema kuhusu boga, tukichukua vyakula kama nyanya pia iko katika kikundi cha boga. Tuko na vile umesema kina biriganya, cauliflower, brokoli, hizo zote ziko katika kikundi cha Cha mboga.
Brokoli.
Kwa hivyo nitachukua mfano ya sukuma wiki. Utakuta kuna baadhi ya watu ambao huenda wana matatizo wakitumia sukuma wiki.
Haswa wenye magonjwa ya ulcers wanapata acidity.
Maybe yes, wenye magonjwa ya ulcers ama stomach ulcers, peptic ulcers, hizo zote. So ukila inaweza kufanya ile problem izidi. So kwa vile tuko na mboga aina nyingi, tunawahimiza watu watumie. Kama ukitumia mboga fulani unaona itakudhuru, tumia hiyo hiyo type nyingine ya mboga. Tuko na spinach pia.
Spinach pengine.
Tuko kumbuka katika kila community kuna zile baadhi ya mboga ambazo ni za tradition, yeah?
Ambazo zinatumika sana.
Yes, tunajua vitu kama telele, kuna managu, kuna mrenda, kuna hiyo, yes, mchicha, yes, hiyo mchicha.
Mchicha ndio hiyo terere, si tunauita mchicha.
So since tuko na mboga aina nyingi, kumbuka tuko na ile tunasema kwa kizungu freedom of choice ya kuweza kuchagua baadhi ya hizo mboga. Na tumeona umuhimu yake haswa ni kuweza kupatia chakula muda mrefu kabla haijasiagwa.
Kuna hili swala la watu wakipika, hata tuseme sana sana sukuma.
Yes. Yes.
Mtu anataka akipika sukuma yake ameijaza mafuta ndo anaiona iko sawa. Ni sawa kupika namna hiyo?
Aha. Rahasha, si vyema kupika hivyo, sababu kumbuka wakati ule tulisema kuhusu ile hatari ambayo unajiweka mwenyewe kwa hii ugonjwa wa kisukari, nilitaja mafuta. Miili yetu inahitaji mafuta kidogo tu. Wakati ule tunatayarisha chakula, tutumie mafuta kwa kiwango cha chini kabisa. Kuna vitu viwili ambavyo tunastahili tutumiwe kwa uchache kabisa. Cha kwanza ni mafuta na chumvi. Na nikiongea kuhusu mafuta, tunahimiza watu watumie ile mafuta ambayo ni ya majimaji ama ni liquid. Hiyo ndio mzuri ambayo mtu anaweza kutumia. Lakini si kusema huwezi kutumia okay, hii ingine ambayo ni kasuku, ni kimbo, hiyo ambayo imeganda.
Mafuta ya mgando.
Kwa hivyo unaweza tumia, lakini kumbuka unatumia kwa kiwango cha chini. Kwa hivyo usichukulie pia kama unatumia hiyo ambayo ni ya majimaji ile saladi, ati tena utanyunyuzia kwa pahali unapikia ama kwa poti yako ya kupika uweke nyingi, sababu sasa tuliambiwa tutumie hii ya majimaji, kwa hivyo haina kiwango ambacho naweza pika na limit, iko na limit.
Sasa turudi katika hii sahani yetu.
Yes. Yes.
Hapa umetuambia kwamba nusu ya sahani iwe ni mboga.
Yes.
Robo iwe ni vyakula kama chapati. Tuseme mimi ni mlo wangu wa mchana, saizi ninapotoka hapa nataka kwenda kula.
Starch.
Naweza kuweka mboga hapa, nikaweka chapati, nikaweka matoke, nikaweka viazi, ama ni restriction kwamba nichague tu kimoja kati ya hiki?
Okay, ni swali mzuri hilo. Wakati ule tunasema robo ya hiyo sahani yako ikuwe na starch ambayo ni robo, wakati ule mwenyewe unaserve chakula. Kama unataka kuchanganya, lakini sana sana tunahimiza watu kama unakula chakula, kama unaweka kikundi cha starch, weka aina moja ya hiyo kikundi ili usije ukapitisha kiwango ile ambayo inastahili.
Na kwa mgonjwa wa kisukari inakwenda vipi? Ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo tunahimiza watumie hivyo hivyo. Watumie kama ni kumbuka vyakula kama nitachukua mfano ya chakula kama wali ama hiyo mchele. Kumbuka iko na stew yake. Sawa? Lakini utapata kwa wengi unakula hiyo mchele na iko na stew ya viazi.
Viazi.
Yeah? So ukiwe ama kama tena matoke. Huenda matoke ambayo unakula imechanganywa pia na viazi.
Viazi.
Kwa hivyo huenda upitishe ile kiwango ambayo inastahili. Kwa hivyo mwenyewe pia ukipakua, unaweza pakua ndizi moja hiyo toke moja na uweke nini kiasi kimoja.
Kiazi kimoja, hiyo inaruhusiwa.
Hiyo inaruhusiwa.
Kwa hivyo ile tabia ya kuweka
Lakini wengi huwa ni changamoto sana kwao, so wanashukulia si ni matoke. Sasa matoke yenyewe haswa ikiwa ni matoke isiyochanganywa na viazi, nitaweka hiyo robo. Hii ingine kama nataka kuweka wali pia nitaweka robo. So wanakuwa wamepitisha ile kiwango inastahili.